Katika maisha yetu tunapitia misimu mingi. Na tunapozungumzia msimu tunazungumzia kipindi cha muda maalum ambao unakuwa na tabia fulani hivi za kufanana. Kwa mfano, leo tunasema huu ni msimu wa kilimo. Msimu wa kilimo ni msimu ambao unabeba miezi kadhaa. Wapo ambao walianza kilimo tangu August mwaka jana. Wapo ambao msimu wao wa kilimo unaanza Disemba, wapo unaanza Novemba. Lakini ni kipindi kirefu sana mpaka kwenda mwezi wa 3 wa 4. Bado ni msimu wa kilimo kutegemeana na eneo husika na mazao husika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika maisha ya kiroho iko misimu kwenye maisha tunapitia. Nitakutajia misimu hiyo, nitakuelezea. Lakini baadaye tutaona namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye msimu huo ukiwa salama, ukaishi ndani ya msimu huo ukiwa salama, na ukatoka kwenye msimu huo kama kweli ni wa kutoka, umeandikiwa kutoka, ukiwa salama. Kwa sababu kuna msimu unaweza ukaingia ukiwa na Mungu vizuri kabisa, mahusiano yako na Mungu yakawa mazuri kabisa, lakini ukishaingia kwenye msimu huo unakwenda kuishi peke yako, unatoka ukiwa huna Mungu. Msimu wa kwanza ambao huwa unampata mtu katika maisha ya kiroho ni msimu wa neno la Mungu kuwa adimu. Msimu wa kwanza. Na hii misimu namna ambavyo nimeiweka sio lazima uanze huo, lakini kwa namna ambavyo mimi nimeweka iko hivyo. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akapitia msimu mmoja tu kwenye maisha yake. Yuko mwingine akapitia miwili, yupo mwingine akapitia yote. Na hii ambayo nimeweka hapa ni hiyo ambayo Roho Mtakatifu amenijalia leo nikuletee. Inawezekana ipo mingine mingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msimu wa neno la Mungu kuwa adimu ni msimu ambao unaweza kumpata mtu mmoja mmoja. Yaani unashangaa kama ni mtumishi wa Mungu, kuna wakati unaona kabisa hata kama ukisimama kufundisha, kuhubiri, unaona kuna mzigo fulani, kuna ugumu fulani. Unaona kabisa mtembeo wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ni kama unapambana fulani hivi. Huo ni msimu unampata kila mtu. Lakini msimu huu pia unaweza ukalipata taifa, kwa sababu taifa linategemea sana watu waliosimama kiroho. Serikali inategemea sana watu waliosimama kiroho. Baraka unazoziona kwa taifa la Tanzania ni kwa sababu kuna watu wanaomba. Ni kwa sababu wako watu wanalibeba taifa kwenye maombi. Ndio maana tunaona haya maendeleo yanayotokea. Lakini huwa kuna sababu nyingi sana. Lakini baadhi ya sababu hizo inaweza kuwa uovu. Dhambi ikiingia mahali, mbingu zinakaa kimya. Watu wanaweza kuendelea kufanya mambo ya kiroho kwa mazoea, kwa utaratibu waliojiwekea. Lakini pia inaweza kutokea kwa mpango wa Mungu. Mungu mwenyewe akaamua. Kuna mahali fulani kuna kitu anakifanya, akakaa kimya. Lakini pia huu msimu unaweza kumpata mtu kwa sababu ya usingizi wa kiroho. Kuna wakati kama ambavyo mwanadamu anaweza kusinzia katika maisha ya kawaida na sio dhambi. Au kuna watu wao wanakemea usingizi, sio kosa. Na ndio maana kuna mfano fulani Yesu aliutoa, akasema, Bwana, lakini hapa tulipanda mbegu njema, haya magugu yametoka wapi? Akasema ni wakati mlipokuwa mmelala, adui akaja akapanda magugu. Kwa kumbe kuna wakati kanapita watu wanasinzia. Lakini pia ule mfano wa Yesu kwa habari ya wanawali 10, wote walikuwa ni wanawali, ni sifa yao. Walikuwa na taa. Tofauti yao, watano walikuwa na taa zisizokuwa na mafuta, watano wana taa zina mafuta. Lakini Biblia inaendelea kusema ikafikia hatua wote 10 wakapatiwa usingizi, wakalala. Lakini watano walilala wakiwa wamejiandaa kwamba lolote likitokea tukaamshwa ghafla tuko vizuri. Lakini wale watano walipitiwa usingizi wakiwa hawajajiandaa. Kwa hiyo kumbe usingizi sio kosa.
Lakini kosa linapokuja kwa habari ya usingizi, unapolala umejiandaaje katika msimu huu wa neno la Mungu kuwa adimu? Sasa ukisoma kile kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza, utaiona ni habari ya Samueli inayomhusu Samueli mwenyewe. Biblia inasema kipindi kile cha Eli kuhani, ilifikia hatua kukawa adimu sana neno la Mungu. Hapakuwa na mafunuo dhahiri ya neno la Mungu. Na sababu iliyokuwepo pale, kwa sababu hawakuitii sauti ya Mungu, hawakufuata maelekezo ya Mungu. Manake kilichosababisha ni uovu mbele za Mungu. Msimu wa pili. Msimu wa pili ni msimu wa kutokufanikiwa. Msimu wa pili ambao unaweza kumpata mwanadamu ni msimu wa kutokufanikiwa. Unaweza ukarahisisha tu kusema ni msimu wa kupoteza. Msimu wa kutokufanikiwa ni msimu ambao utapoteza heshima yako, utapoteza kibali kwa wanadamu, utapoteza marafiki, utapoteza hadhi yako, utapoteza hata watu wa kukusikiliza. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 16, Hesabu 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ni mstari ambao ghafla Kora anasimama, anaorganize timu ya baadhi ya Walawi. Walawi ni kabila ambalo Mungu aliliteua kwa ajili ya utumishi katika yale makabila 12 ya Israeli. Akawatenga kwa ajili ya kazi ya madhabahu. Lakini hao hao miongoni mwao wakasimama kinyume cha Musa na Haruni. Wakamwambia Musa wazi wazi kwamba wewe Musa na Haruni, huu mkutano wote ni wa watu watakatifu, ni wa watumishi wa Mungu. Hivi imekuwaje wewe na Haruni wako mnajifanya fanya sana kwamba nyinyi ndio watumishi wa Mungu? Maneno haya hayakuwa mepesi. Ni kipindi ambacho Musa alikipitia na Haruni. Heshima yake, thamani yake inaonekana kama ni bure. Msimu wa tatu ni msimu wa mafanikio, msimu wa kufanikiwa. Utapata mafanikio katika huduma na utumishi. Utapata kibali kila mahali unakokwenda. Utapata heshima, utapata marafiki, utapata kila aina ya fursa kwenye maisha yako. Utakuwa kila unachojaribu kukifanya unaona kibali ni kikubwa. Ni msimu ambao ni hatari sana katika maisha ya kiroho. Wengi umewaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliingia kwenye msimu huu wakiwa na Mungu, lakini wakaishi kwenye msimu huu wakiwa hawana Mungu. Na hata walipotoka walitoka wakiwa hawana Mungu. Unaweza kuwa salama kimwili, lakini usiwe salama kiroho. Ukiwa na mtazamo wa namna hiyo, hayo mafanikio yanakwenda kukuharibu. Unaweza ukafanikiwa ukapata kazi, ukapata cheo, lakini hakikisha humwachi Mungu wako. Hakikisha hilo. Yaani ni bora upoteze vingine vyote kuliko kupoteza vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 9:22 mpaka 28 inasema, basi mfalme Suleimani akawapita wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa hekima. Wafalme wote wa duniani wakamtafuta Suleimani uso wake, ili waisikie hekima yake Mungu aliyomjalia moyoni. Akaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi na silaha na manukato na farasi na nyumbu, hesabu yake ya mwaka kwa mwaka. Suleimani akawa na mazizi ya farasi na magari 4,000 na wapandao farasi 12,000 aliowaweka katika miji ya magari, na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Akatawala juu ya wafalme wote toka mto hata nchi ya Wafilisti na hata mpaka wa Misri. Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe, na mielezi ikafanywa kuwa kama mikuyu iliyomo Shefala, kwa kuwa mingi. Wakamletea Suleimani farasi kutoka Misri na kutoka nchi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimetangulia kukwambia, Mungu anatamani anapotutumia atutumie tukiwa na mazingira fulani hivi mazuri. Na ndio maana ukisoma Biblia utaona watu wengi ambao Mungu alikuwa anawatumia walikuwa na uchumi mzuri sana. Mpango wa Mungu sio tuishi maisha ya kimaskini, sio mpango wa Mungu. Basi tu ni ajali za hapa na pale tumekutana nazo hapa duniani tukawa kwenye hilo kundi, lakini sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipompa fursa Suleimani ya kuomba jambo ambalo Mungu atalitenda katika kipindi cha ufalme wake baada ya Daudi baba yake, Suleimani akaomba hekima, ajue kuingia na kutoka katikati ya wana wa Israeli. Maana alijua ni watu ambao ni wadadisi, wasumbufu. Kwa hiyo alihitaji hekima ya kiwango kikubwa mno ili aweze kuwaongoza watu hawa. Lakini Daudi na Suleimani alipoomba jambo hili, Mungu akamwambia umeomba jambo jema, lakini akamwambia na mali nitakupa pia. Kwa sababu ya nini? Hekima ya maskini ni upumbavu mbele za watu. Lakini Musa anawaambia Israeli, wakati wa kufa kwake unakaribia. Kwenye kitabu kile cha Kutoka na Kumbukumbu la Torati utaona sura zile za mwisho 30, 28, 29, 30 na kuendelea. Anawaambia mtakapozaa wana na wana wa wana, mkaishi katika nchi ambayo Bwana amewapa kumiliki. Anawapa maelekezo, anasema ninawashuhudiza hivi leo ya kwamba kama mtamwacha Mungu mtaangamia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Manake kumbe mafanikio wanadamu tunapokuwa tunayatafuta, tunakuwa wanyenyekevu, tunakuwa watii mbele za Mungu, lakini tunapoingia katika kufanikiwa tunamwona Mungu hana maana. Haya ni mambo ambayo hata Israeli yaliwapata kipindi cha utawala wa Daudi. Ikafikia hatua Israeli ilipopigwa, sanduku la agano la Mungu likachukuliwa na Wafilisti, wakaenda nalo wakaliweka kwenye hekalu la Dagoni. Walipoliweka kule, kila asubuhi walipokuwa wanaamka wanamkuta Dagoni wao ameanguka kifudifudi. Maana yake amemsujudia Mungu wa Israeli. Yaliendelea hayo maisha, ikafikia hatua wale viongozi wa Kifilisti wakawatafuta mashehe, Biblia inasema, ili waje wawape utaratibu wa namna ya kuliondoa sanduku la agano, sanduku la Mungu wa Israeli, liwaondoke, kwa sababu ilikuwa ni hasara kwao. Wakapewa utaratibu, wakaambiwa watengeneze gari jipya, wafunge ng'ombe, alafu watoe na sadaka. Biblia inasema wakatengeneza panya wa dhahabu na majipu yake, halafu wakalituma lile gari likiwa limebeba sanduku liondoke kwenye mipaka yao. Kwa hiyo ng'ombe wakajiendesha wenyewe. Walipofika kwenye mipaka ya Israeli likaingia kwenye malango ya watu, wakalipokea. Lakini Mungu akaendelea kuwa anawapiga, anawapiga, anawapiga. Lakini ikafika hatua Daudi akaamua kulifata sanduku la agano. Baada ya utulivu sasa vita vimeshatulia. Sasa angalia alichokifanya mtu anapofanikiwa. Sheria ya Mungu juu ya agano ilikuwa ni kubebwa na makuhani. Linabebwa na makuhani, ndio waliokuwa wanalibeba. Ukisoma kwenye ile Kutoka utaona walivyokuwa wanavuka kutoka jangwani, wanavuka mto Yordan.
Mungu aliwapa utaratibu wa namna ambavyo maji ya mto Jordan yatatindika. Akawaambia, chagua makuhani 7 walibebe sanduku la agano. Makuhani 7 wabebe tarumbeta zao. Na hawa makuhani watakaokuwa wamebeba sanduku la agano, watakapokanyaga kwa miguu yao kwenye mto Jordan, maji ya mto yatatindika. Huo ndio ulikuwa utaratibu wa Mungu, libebwe. Lakini walipokuwa wamefanikiwa, Daudi akatengeneza na yeye, leo tungesema tela la ng'ombe. Sanduku la Mungu likawekwa humo kwa sababu makuhani walishafanikiwa, walishakuwa na shekeli, walishakuwa na pesa. Yaani wanaona kama kubeba sanduku la agano la Mungu ni kama kujishusha hadhi. Wakalipandisha. Walipolipandisha, Biblia inasema msafara ukaanza kwenda likiongozwa na Uza. Wamekwenda wanafika mahali, Biblia inasema lile gari likakungua, manake katokea kama mtikisiko, lile sanduku likataka kuanguka, yule Uza akalikamata kulizuia. Yaani nafikia hatua mtu anaona anaweza kumsaidia Mungu. Alipolikamata, Biblia inasema Mungu akamfurikiza pale pale, akafa. Alipokufa mfalme Daudi akachukia, akasema kwa nini Mungu umefanya hivi? Akaagiza sanduku lisipelekwe tena Yerusalemu. Akasema hili sanduku lipelekwe kwa mtu yoyote yule. Wakamchagua Obedi Edomu. Kwa nini walimchagua huyu mtu? Kwa sababu Obedi maana yake ni mtumwa. Edomu ni jina la Esau. Esau naye kwa mujibu wa Biblia aliitwa kuwa atamtumikia mdogo wake, maana naye ni mtumwa. Kwa hiyo huyu Obedi Edomu alikuwa mtumwa wa mtumwa. Kwa hiyo kwenye taifa alikuwa hana thamani. Kwa hata kama alingeingia sanduku akafa huko, hamna hasara kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kitu ambacho Mungu alikifanya. Lilipoingia sanduku kwa kipindi cha miezi mitatu, Obedi Edomu akatajirika kupita kawaida. Kila kitu kikazidishwa. Taarifa zikamfikia mfalme. Akaambiwa Obedi Edomu ametajirika kuliko kawaida. Na kwa utajiri na kasi hii anavyoendelea, kinachofuata ni kuchukua ufalme. Ngoja nikwambie, Daudi alikuwa ni mfalme. Mfalme au rais wa nchi hapelekewi tu habari ili mradi ni habari imetokea. Yaani hawezi kupelekewa kwamba unajua jirani wa fulani kaiba kuku kwa Anapelekewa hot news, habari nzito nzito. Hizi zingine tunamalizana huku huku wananzengo huku huku mtaani. Lakini yeye anapelekewa habari maalum. Kwa habari ya Obedi Edomu ikawa ni habari maalum mbele za mfalme. Maana utajiri ulikuwa unatisha mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachojaribu tu kukwambia hapa ni kwamba unapokuwa umefanikiwa, usione yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya kwa Mungu ni kama yamepitwa na wakati. Hayo ndiyo yanayojenga kesho yako. Msimu wa mwisho ni msimu wa makosa. Huu ni msimu wa nne. Ni msimu wa makosa. Kwenye maisha yako mwanadamu, lazima kuna mahali utakosea. Utakosea. Sasa tunapishana makosa. Kuna kosa ambalo ni mwenyekiti wa makosa, kuna makosa ambayo ni katibu wa makosa, yani tunatofautiana, lakini tunakosea. Kwenye huu msimu wa makosa, msimu wa kukosea, ni msimu ambao umekatisha tamaa wengi, wakarudi nyuma, wakakata tamaa, wakamwacha Mungu. Huu ni msimu ambao unaweza ukakosea mwenyewe. Yaani Mungu kama amekusudia huu msimu uje kwenye maisha yako, litatengenezwa tu sababu yoyote ya wewe kukosea. Na usipokosea wewe, utakoseshwa na watu wanaokuzunguka. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 18. Mathayo 18, 18 mstari wa 7. Mathayo 18 mstari wa 7, Biblia inasema, ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule Aliletaye jambo la kukosesha. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelezo ya Yesu. Anasema mambo ya kukosesha yapo. Kuna wakati ambao utakosea, utakoseshwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 45 mpaka 50 na 26 69 mpaka 75, utaona ni habari ya watu wawili ambao ni wanafunzi wa Yesu. Yuko Petro, yuko Yuda Iskariote. Hawa ni watu ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu miongoni mwa wale 12. Wote wawili walikosea. Yuda alimkosea Yesu kwa kumsaliti, akamuuza kwa vipande 30. Petro naye alimkosea Yesu, akamkana mara tatu. Na kwa mazingira haya wote walikuwa ni wakosaji, hilo tunakubaliana. Lakini angalia matokeo ya mmoja baada ya mwingine yalikuwaje? Matokeo ya Yuda Iskariote yalikuwa ni kujinyonga, akafa. Lakini matokeo ya Petro yalikuwa ni kukabidhiwa huduma ya Yesu. Na Yesu akamwambia, juu yako nitalijenga kanisa langu, maana wewe ni mwamba. Kwa nini haya yalitokea? Waingereza wanasema approach, namna ambavyo waliliendea kosa lao, namna ambavyo walikabiliana na kosa lao. Kila mmoja alikabiliana vipi na mazingira ya kukosa kwake. Okay. Yuda alikosea mwenyewe akamuuza Yesu. Petro alitengenezewa kosa. Alitengenezewa na nini? Na nani? Na Yesu. Cha kwanza, walikuwa wanajaribu kuzungumza na Yesu. Akawa anamwambia Petro sijui na nini. Petro akamwambia hivi, Yesu, unaniona mimi nilivyo? Niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Nitakwenda popote kwa ajili yako. Yesu akamwambia Petro, hivi wewe unajua unachokisema? Akamwambia Yesu, hakika niko tayari kufa kwa ajili yako. Akamwambia, nakwambia leo hii kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Kosa alimtengenezea kosa. Kwa akatengeneza mazingira ya Petro kukosea, na Petro akajua kukosea kwangu ni kumkana. Kwa Petro alichokuwa anakifanya ni kuchunga kinywa chake. Akajitahidi kumwonyesha Yesu sitakukana, akakaa kimya. Kwa walipomkamata Yesu, alichokifanya Petro alikata sikio la mtumishi mmoja hapo bila kuongea. Yesu ndo alikuwa anaongea. Amepelekwa Yesu huko. Wanafika wanaingia, Petro alikuwa anafuata kimya kimya, haongei. Lakini angalia, Yesu akaweka watu wengine wa kumsababisha Petro akosee. Kakatokea kamama, kakamwambia huyu naye mbona ni kama wale waliokuwa na Yesu. Petro akajitahidi kunyamaza, lakini shutuma zilipoendelea ikabidi atamke. Akasema simjui mtu huyu. Kosa likaanzia hapo. Lakini wasingemsemesha, kwani Petro angefanya kosa hili? Kwa alitengenezwa mazingira ya kukosea. Ilikuwa ni lazima huu msimu upitie. Kwa kuna mazingira yatatengenezwa, haijalishi una hekima kiasi gani, haijalishi una adabu kiasi gani, liko kosa litakuja kwenye maisha. Unavukaje? Haleluya. Okay. Inawezekana usinielewe. Hebu fikiria. Mama, wewe sasa ghafla ndio Mariamu aliyetokewa na malaika wa Bwana. Unashuhudiwa kabisa kwenye jamii ya kwamba umejitunza maisha yako. Ni mtu ambaye ni mcha Mungu, umeshika dini, alafu ghafla unabeba mimba. Mimba ambayo haijawahi kutokea maelezo yake duniani. Alafu na wewe baba ndio Yusufu, umemchumbia. Unashuhudiwa ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, mpako mafuta mzuri. Alafu mchumba wako kabla ya ndoa anabeba mimba. Msalaba lazima ukuangukie. Sasa fikiria kipindi hiki cha maelezo haya ya Mariamu kwamba hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Watu walikuwa wanasema maneno kiasi gani?
Hilo jambo lilikuwa halijawahi kutokea duniani. Leo sisi tuna mahali pa kufanya reference, lakini yeye hakuwa na mahali pa kufanya reference. Unawaambiaje wananzengo kwamba mimba niliyobeba ni ya Roho Mtakatifu? Unawaambiaje? Kuna mazingira utapitia ya kukosea, lakini Mungu ameyapitisha hayo kwa aibu yako kwa ajili ya utukufu wake kesho.